Kimsingi nchi yetu kupitia serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya juhudi kubwa kuweza kutangaza utalii wa nchi yetu. Leo watalii wanakuja kwa wingi ili kuweza kujionea mbuga tulizonazo, wanyama tulionao hasa the Big Five, mlima Kilimanjaro, na vijana wengi pamoja na makampuni mengi ya utalii yameweza kupata watalii kutoka nchi nyingi, bara la Asia, Ulaya, Marekani na kadhalika. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kwamba kuna umuhimu pia wa kuweza kutangaza utalii wa ndani. Sasa vyakula ni vitu ambavyo kila mmoja wetu anapenda kuvila na ni sehemu ya utalii wa asili ambao unapatikana kila kona nchi yetu. Kwa na sisi kupitia hizi wizara husika, hasa Wizara ya Michezo, Utamaduni na Sanaa, vile vile Wizara ya Utalii na Maliasili, halikadhalika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia na Makundi Maalum, kuunganisha nguvu pia na taasisi za sekta binafsi, tumeona ni vyema tukaingia katika kuandaa matamasha haya kila mwaka nchi nzima, tukianzia na mwaka huu Dar es Salaam, ili tuweze kutengeneza aina ya utalii wa vyakula na miziki, na vile vile kuweza kuwakaribisha sasa wageni wakifika Tanzania kila mwezi wa 8 kila mwaka waweze kuja kwanza kula misosi yetu, alafu baada hapo sasa waende kutalii katika maeneo mengine ya nchi yetu.
Kama tukikosa watu wenye maono kama haya, tutakuwa hatuna chetu, kwa sababu tulipokuwa tunaelekea, tulikuwa tunaelekea kupoteza kabisa asili na fasili yetu kama Watanzania kwenye upande wa vyakula. Na kitu kikubwa ambacho mratibu nimekipenda katika mazungumzo yako ya leo, na ningependa waandishi wa habari wa emphasize, ni swala zima kwa nini kumekuwa na magonjwa ya ajabu ajabu kipindi hiki. Kumbe tulikuwa tunakosea katika vyakula, ulaji. Wazazi wetu walikuwa wanaweza kuzaa watoto 9 mpaka 8 bila kupoteza muonekano wake. Yaani unasema huyu mama ni kweli amezaa watoto 12, lakini sasa hivi kutokana na kukosea kwenye ulaji, mtu akishazaa watoto watatu tu wawili hatamaniki atakuangalika. Kumbe swala zima lipo kwenye ulaji. Kwa hiyo sisi kama wadau wa burudani, lakini kwenye burudani za asili tutatimiza majukumu yetu, lakini mratibu, ni kuombe kuwe na session kidogo ya mjadala kwamba tumekosea wapi na turekebishe wapi, kwa sababu mtu akija atakula, atafurahi mziki, lakini akiondoka pale ajui kwamba yeye amekosea. Watu wengi sasa ni kama wanajua wamekosea, lakini lazima kuwe na session ya mjadala hata dakika 15 tu, kwa sababu pale watu wamekuja kula na kuburudika. Dakika 15 tujiulize tulikosea wapi na tunawezaje tukarudi.
Tuna imani pia na kamati ya uandaji wa hili tukio kwamba tutashirikiana Bennett na Baraza la Sanaa Taifa kuhakikisha tunakuza zaidi utamaduni wetu ikiwa pamoja na sanaa. Lakini la tatu, kwenye kuendeleza hapa pia tutahakikisha kwamba hii kitu inaendelea kama ulivyokuwa umeeleza hapo mratibu. Sijui itakuwa inafanyika kila mwaka, sijui kwa mwaka kila mwaka. Yes, na tutaingiza kwenye ratiba zetu za matukio kwamba siku ikitokea mwaka fulani haijafanyika tutawahoji.
Asante sana.
Cha msingi sana. Lakini pia kuna chama cha taarabu TTA, madam, tuko pamoja, tumekaa vikao vingi sana kuhakikisha kwamba Tanzania Taarabu Association na wenyewe wakiwa na tukio lao siku hiyo linaenda vizuri.